Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu. Tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, the guy ambaye anaangalia mambo yanakwendaje katika serikali ya kaunti ya Nairobi akiwa na Governor Johnson Sakaja. Tuko naye Patrick Analo Akivaga, he is the acting county secretary na chief officer pia wa Urban Development and Planning katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Good morning Patrick, how you doing?
Good morning, I'm doing very well.
Uko salama?
Niko mzima.
Nice suit.
Asante.
They must be paying you good money katika serikali ya kaunti ya Nairobi.
Ai, nimeokota pale Gikomba nikaipiga pasi.
Si ati kwamba wanakulipa pesa nzuri
No, lazima unawiri kama karanga za Ukerewe.
ama unaiba eh?
Hamna. Hamna, hamna.
Wewe ndo county secretary
Mimi pia ni mkulima kule, nini kule mashambani kule.
eh. Kwa hivyo hamjaibia
Nikivuna maragwe, nikivuna mahindi, nauza gunia zangu 100 hivi, anapata kitu.
eh. Eh. Hamjaiba kabisa katika serikali ya kaunti ya Nairobi eh?
Hiyo haitakubalika. Serikali hii ya sahii, mambo ni matatu.
Eh. Eh. Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu.
Ya Nairobi ni gani au matatu?
Ya Nairobi, kazi, kazi, kazi.
Eh. Okay. Lazima iwork.
Lazima iwork.
Okay. Manake former governor Mike Sonko alisema, "Sakaja, usiniingilie sana. I know what is going on in that county." Yes, what is going on in that county?
What is going on in the county is work.
Okay.
Yes.
You have not stolen.
No. There is no space for stealing.
Okay.
Yes. There's only space for working.
Okay.
Yes.
One year saizi ya serikali ya Governor Johnson Sakaja. A lot of people, tulikuwa na PLO hapa, just to be specific. And PLO anasema hakuna kitu mmefanya kama serikali ya kaunti ya Nairobi. Yes.
Kwanza ni seme ni asante sana kwa mwaliko huu kuja katika hizi studio za Radio Maisha kuzungumza nanyi na kuzungumza na watu wa Nairobi.
Okay. Naam.
Nafikiri hii ni mara yangu ya kwanza kupata nafasi hii.
Naam.
Nimekuwa nikitaka sana kuja kukaa nanyi tuweze kuzungumza, lakini nafikiri siku ndio hii.
Naam.
Niseme serikali ya county government ya Nairobi chini ya usimamizi wake Sakaja imemaliza mwaka mmoja juzi na ndio tumeanza mwaka wa pili.
Naam. Okay.
Na ningependa kuanza kwa kusema serikali hii imewachwa ama imekuwa ni baadhi ya serikali za ugatuzi ambazo ziko na deni kubwa sana, ile inaitwa pending bills kubwa sana.
Naam. Okay. Okay. Okay.
Na nataka nimshukuru governor. Nianze kwanza kwa upande wa wafanyikazi. Tangu alipochukua hatamu za uongozi katika serikali ya county government ya Nairobi, wakati huu hapo mbeleni hata mshahara ulikuwa unachelewa, mnaruka mwezi wa pili, lakini kupitia kwa usimamizi bora, especially upande wa kuhakikisha kwamba hela zinatumika kulingana na mipangilio, kufikia sasa hivi wafanyikazi wanapata mapato yao ya mwezi kuanzia tarehe 27, ikizidi sana 28, 27, 28, yeah, wiki hii baadaye ukinitafuta tutaweza tukakula lunch, nitakuwa nimepata wangu.
Naam. Okay. By 27th mshalipa mshahara. Nice, amazing. Okay. Lunch yetu tutakula leo tu, usijali.
Yeah. Pili, niongezee, kulikuwa na shida pia upande wa ile inaitwa statutory deductions, mambo ya NHIF, mambo ya NSSF, kulikuwa na arrears kubwa sana ndugu yangu.
Ehe. Yes. Okay.
Zile hela zilikuwa zimekatwa katika payslip za wafanyikazi, lakini hazikuwa zinapelekwa katika yale mashirika.
Okay.
So unapata mtu ana retire, amefanyia county government kazi miaka 30, miaka 40, anahitaji kupata pension yake, hizo hela haziko.
Yes.
Pia huyu governor, na simulimbiziki sifa tu, hivi ni vitu unaweza hata tukaconfirm, ameweza kulipa hizo hela. Wale maofisa wetu ambao wamestaafu wameweza kupata pension yao. NHIF sasa hivi imeturudishia scheme, watu wanaweza kutibiwa.
Okay. Naam.
Nirudi upande wa miradi.
Okay.
Nianze kwanza na matibabu. Governor alipokuja City Hall alipata kukiwa pia na deni la Kenya Medical Supplies Agency karibu milioni 250.
Naam. Okay.
Kwa hivyo walikuwa wamesimamisha, hawakuwa wanatupatia madawa katika hospitali zetu.
All right.
Ilikuwa ni changamoto, ndio maana ulikuwa unaona watu wengi hapa Nairobi wale ambao hawawezi jimudu wanagonjeka kule nyumbani tu, kwa sababu hizi health facilities za county government pamoja na national government ziko kusaidia wale ambao hawawezi enda private.
Yeah. Okay. All right.
Akalipa hilo deni. Nataka kukuambia nikiwa nimekaa hapa, all our health facilities in Nairobi ziko sasa na madawa.
All right.
All of them.
All of them.
All right.
Akaongezea kuna zile hospitali speciali zinaitwa, I'm telling you this is something you can confirm.
And this is not PR. Okay.
And nimekaa hapa kama katibu wa kaunti ya Nairobi, kwa hivyo naongea kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Nairobi.
All right.
Akaendelea akaangalia kwa mfano Mama Lucy, kulikuwa na shida sana kila wakati, wafanyikazi wamegoma, oh, mama amezaa mtoto amekufa, mama amezaa mtoto pengine hakuwa kushughulikiwa alivyo vizuri kidogo, Mbagathi kuna shida. Akakuja na idea akasema usimamizi wa hii hospitali ndio tuufanye uwe wa hali ya juu kukidhi ya mahitaji ya watu wa Nairobi.
All right.
Kwa nini tusimweke mtu katika contract kama Aga Khan wa CEO huko wako na contract, Nairobi Hospital CEO wako na contract, Mater.
All right. Hawakuwa na contract before.
Hapana, wale wasimamizi wa hizo hospitali wako na contract.
Okay.
Kwa hivyo unajua mtu ako kwa mshahara, anajua yeye ako kwa permanent and pensionable terms of service, hajali.
Okay. Yeah. Yes.
Unaona?
Yes.
Amerecruit wale wanaitwa CEOs, yani wale makatibu wakuu, ukinikubali niseme hivyo, wanasimamia hizi level 4 hospital, Pumwani, Mbagathi, Mutuini na Mama Lucy, na amewapa terms of service kwamba lazima wainue huduma hizo hospitali.
All right. All right. Okay.
Na nakuomba siku moja ukiwa na nafasi tunaweza tukatembelea hizo hospitali, tuanze na Mama Lucy, tuone tutaenda tuone tuhakikisha kuko vipi.
Okay. Tutaenda katibu, tukaangalie.
Na kueleza hao wamekuwa huko sasa ni mwezi wa 3, tumekuwa na mkutano nao, quarterly meeting, kuwauliza kazi mnaendeleza vipi, na ripoti ambayo tumeanza kupata sasa hivi ni nzuri sana.
Okay. All right.
Nije upande wa mabarabara, ndugu yangu, barabara zetu especially katika mitaa,
Okay. Unahusika hapo sana.
si mimi ndio county secretary?
Najua unahusika hapo na
Yes, mimi ndio county secretary na pia mimi ni chief officer.
unaoccupy vipi nafasi mbili?
Niseme hivi, hii ofisi ya county secretary ni acting, nimepewa mwanzoni wa mwaka huu.
Oh, you're just acting, okay.
Nimepewa mwanzoni mwa mwaka huu mwezi wa 4 kushikilia, kwa sababu yule ambaye alikuwepo aliondoka.
Okay.
Na kando na hiyo, nimefanya katika idara ya urban planning tangu niandikwe katika county government ya Nairobi karibu miaka 15.
Okay. Aha.
Kwa hivyo na ujasiri na maarifa katika mambo ya mji huu na ujua, nimeutembea
Tutaangalia haya maarifa yako umeyaweka wapi, Mheshimiwa Patrick, tutayazungumza hayo.
wapi. Yes. Asante. Asante. So nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu mambo ya barabara na pia nichanganye pamoja na kujitayarisha vipi kuhusu El Nino.
Okay.
Nichukue mtaa kwa mfano Kileleshwa. Barabara za Kileleshwa nyingi sana zilikuwa zimeharibika.
Okay.
Ulikuwa ukiendesha gari pale, hata wewe mwenyewe unaonea gari lako huruma kwa sababu ya potholes.
Okay.
Mitaa mingi kama ya Karen, hata sehemu za Upper Hill, barabara zingine kama pale unaangalia Upper Hill, tuseme kama Masaba Road. Governor alipokuja City Hall, tuna mradi wetu pale industrial area unaitwa Asphalt Plant.
Okay.
Asphalt Plant ni mradi, ni factory ambayo inakusaidia kuyeyusha lami, alafu unaweka katika malori, unaenda kutengeneza barabara.
Okay.
Ulikuwa umeharibika, nakuambia ndugu yangu, ulikuwa umeharibika, na ndio maana hatungeweza kurekebisha barabara zetu.
Okay.
Kupitia katika bidii yake, atuletea mtaalamu kutoka nje, contractor, akakuja akauamsha huo mradi.
Okay.
Tumeweza kutarmac barabara nyingi sana katika estates kupitia capacity yetu ya maengineer ambao tuko nao Nairobi County.
Okay.
Sio kumwandika contractor, hapana. Wanachamsha ile barabara, tunayanunua tu ile asphalt, I mean wana tarmac, inachamshwa, inawekwa kwenye malori, wanaenda wanatengeneza zile barabara. Nyingi tumezitengeneza na tumepata feedback nzuri sana, na tunashirikiana na ma MCAs. Hao ndio wanatengeneza program. Wanasema kwa mfano wadi yangu ya Kitisuru, ningependa hii barabara inaitwa Kiwanda, muipe priority. Tunaipatia priority.
Okay.
Nafikiri hapo tumefanya vizuri sana.
Hapo tuko sawa.
Yes, kabisa.
Hapo tuko sawa. Katika preparation ya El Nino, na we were very surprised, County Secretary, ya kwamba serikali ya Governor Johnson Sakaja, wewe ukiwa kama katibu pia, Mheshimiwa Patrick, katika serikali ya Governor Sakaja, mkasema kwamba part of the preparation mtanunua maboti.
Yes. Ndio.
What do you take us for fools?
Ningependa kusahihisha hilo.
Okay.
Nafikiri mmoja wetu alipokuwa katika interview alisema kuna wakati, na ningependa unisikize vizuri sana, kuna wakati mwingine Mafuriko huwa yanafanyika katika jiji letu na unapata inahitaji kifaa spesheli kuokoa.
Okay.
Kwa mfano kuna sehemu za chini karibu kule Ruai, sehemu hizo maji haya yote ambayo yanatoka nyanda za juu za mji wetu Kilimani, yote yanaelekea kule kabla ya ingie mto Athi River.
Okay.
Alitoa mfano tu akasema kama inaweza lazimisha, kama inaweza hitajika kwamba kuwe na vifaa spesheli vya kuwaokoa. Kwa mfano kama kuna janga na maji yamezingira makazi fulani, inahitajika vifaa spesheli, then pengine kifaa kama boti kitatafutwa.
Okay.
Haikumaanisha kwamba katika bajeti yetu tumeweka pesa za kununua boti.
Okay.
Lakini pia ningesema hivi, kama mwana specialist katika mambo ya urban planning, ningependa kusema hivi, kuna wakati mwingine na unajua, kwa mfano tumeelezwa El Nino ingekuwepo, although sasa wamerekebisha, wamesema tutakuwa tuna mvua lakini haitakuwa El Nino.
Na mlikuwa mshatenga tayari bajeti serikali ya kaunti ya Nairobi?
Nitakuja katika hilo.
Okay.
Ningependa kusema hivi, kwangu mimi sioni kama ni crime ama ni hatia kukuwa na all necessary facilities ambazo tunahitaji, kwamba kukiwa na mafuriko ya hali ya juu na kuna settlements fulani zimekatwa.
Okay.
Tumeona kwa mfano nchi za nje, umeona Japan, umeona sometimes India, unapata inabidi hata watumie helicopter kuwanusuru watu, wamekuwa cut off, settlements zimekuwa cut off, huwezi enda kule na fire engines. So nafikiri ilikuwa tu mfano alikuwa anatoa, but ningeomba tusilifanyie mzaha sana.
Manake nyinyi ndio mlikuja na huo mzaha, hiyo inakaa mzaha, unajua. It looks like a joke really.
Ilikuwa mfano alitoa, lakini ningependa kwa mfano, acha nikueleze ndugu yangu, kule Kano Plains kuna wakati kuna kuwaga na mafuriko na yanakata kabisa makazi, huwezi tumia gari, itabidi utumie kifaa spesheli.
Mheshimiwa Patrick, with all honesty, we ni specialist wa urban planning.
Yes.
Na the first thing you're supposed to do kama county, let's make the drainage work.
Nakuja hapo.
Usituambie unatununulia maboti, make the drainage work.
Nakuja hapo.
Yes. Yes.
Nakuja hapo ndugu yangu. Kitu kama El Nino huwezi estimate itakuja kwa volume ya kiasi gani.
Okay.
It is a natural occurrence. Ni mabadiliko ya hali ya anga. Na hakuna nchi yote duniani, hakuna mji wowote duniani, hata zile zimeendelea, wanaweza sema wanakuwa wamejipanga, wanaweza estimate the level of natural disasters, kama ni moto, kama ni even terrorism.
All right.
You just you project.
Okay.
Unasema huenda ikakuwa hivi, kwa hivyo nitajipanga hivi. Ningependa kuja kwa mambo ya drainage. Kwanza nijibu swali umesema kuhusu budget. Nataka niseme kwa kuwa very clear, hatukukuwa na special budget kama jiji la Nairobi.
Okay. Okay. All right. Okay.
Hivi vitu vyote ambavyo tulikuwa tumepanga katika majiji la Nairobi, tulikuwa tumeweka katika budget program yetu ya development kama kawaida.
All right.
Kwa mfano wafanyikazi wale ambao gavana ameandika 2,500, ni mpango alikuwa ameanza mwezi wa 9 mwaka jana alipoingia, kwamba hii idara ya environment, water na mambo ya usafi, mara ya mwisho waliweza kuandika wafanyikazi ilikuwa miaka 90, 80, kulikuwa na upungufu.
All right. Okay. Okay.
So akasema angependa kuboresha hali ya jiji.
Okay.
One of the challenges akaona tuna taka nyingi sana, imeziba mitaro, imekaa kule katika mitaa, lazima tuiondoe. So tulipoendelea kuanza hiyo process, ndio tukaambiwa na watu wa weather forecast kwamba kutakuwa na El Nino.
Okay.
Sisi kwetu tunaangalia beyond El Nino. Mwaka ujao, hata kama El Nino itakuwa mwaka huu, mwaka ujao Februari, March, April, kuna mvua ya masika, na kila mara kukinyesha Nairobi kunakuwa na shida ya mabarabara yamejaa maji, inakuwa ni shida kupita, kuna makazi mengine yanakatwa.
Yeah. Okay.
So nafikiri program yetu ilikuwa iko pamoja na CIDP yetu, County Integrated Development Plan.
All right. Development plan, okay.
Hatukuwa na budget special tumeweka kando ati hii itatumika kwa mambo ya El Nino.
All right.
Hapana.
Okay. Za maboti mliweka ngapi?
Nafikiri hiyo nimesha kujibu.
Kwa hivyo mko Okay.
Hamna, hamna. Na budget, county budget ni public document.
Alright.
Unaweza pia nakukaribisha, unaweza ukaangalia katika website, unaweza ukaja pale City Hall, utapata hakukuwa na kitu chochote special budget hamna, ama special budget ya boti hamna.
Okay. Nice. Na nafadhali ume clear the air.
Kabisa.
County Secretary, we need to put these things clear ndo mwananchi aweze kuelewa.
Yes. Lazima.
Juzi tu tumeona whatever happened, County Secretary, na maaskari wenu wa county, maarufu Kanjo, waliingia na wakafanya kile ambacho walifanya, County Secretary. Baadaye mkajitokeza kama serikali ya kaunti ya Nairobi, mkawapatia shilingi 10,000 10,000. Sijui kwanza hii pesa mlikuwa mmebudget for au ilitoka katika mfuko wa governor? Na katika wakati wa campaign, I followed up campaign za Governor Johnson Sakaja, na Sakaja alikuwa amesema part of the things ambazo mtafanya kama serikali ya county, County Secretary, you are going to train these guys.
Ndio. Yes.
Mwingine mkasema these are rogue county askaris. What is really going on, County Secretary?
Asante, asante katika hilo swali muhimu sana.
Okay.
Kwanza nianze kwa kusema katika jiji hili letu la Nairobi kuna sheria ambayo inaitwa traffic law.
No. Okay.
Kuna traffic law ya national government ambayo inakuwa enforced na traffic police wa serikali kuu. Kuna traffic bylaws za county government zinakuwa enforced na wale askari wetu wa county.
Okay. All right.
Nataka nitoe tu mfano haraka wa serikali kuu. Ukipatwa na makosa ya offense ya traffic, kwa mfano hapo Mombasa Road, askari huwa anakusimamisha, anakueleza umeoverlap ama umeoverspeed, anakuuliza una license, pengine utamjibu uko nayo ama una, alafu huwa anakuomba, nataka tuende Lang'ata Police Station, fungua gari tuende na wewe.
Very true. Okay. Okay.
Unaweza sema hapana, kwa mfano sitaki kwenda na wewe. Wengi wao huwa anakuambia basi zima ili gari, toka ndani, na pengine atamwita mwenzake, ama lazima itapatikana njia ambayo lazima uende katika police station ndo uandikiwe OB na makosa yako. Nije katika county government, procedure ni the same. Ukiwa na makosa, maybe una double park, kwa sababu tumeomba tu ile sheria ya national government kuimplement katika county government, kwa sababu national government haina capacity ya kusema itasimamia pia yale makosa ya madogo madogo.
Yes.
Ndio maana tuna traffic marshals.
Okay.
So ule askari ambaye alihusika juzi, kazi yake ni kawaida kuwaelekeza wale ambao wanapark magari, na kufikia wakati ambapo alipatikana na kile kisa, nimefuatilizia, alikuwa amesimamia magari karibu 200.
Okay.
Now kuna baadhi ya watu wakipatikana na makosa, kwa mfano the ideal situation, ukipatikana na makosa ya traffic kama ule dada, unafaa unaelezwa makosa yako, alafu unaambiwa nenda Central Police Station ama nenda City Hall, tukutane huko, tukuje kuandikia makosa.
Okay. There are two incidents actually, County Secretary.
Wacha nimalize, wacha nimalize ndugu, wacha nimalize,
Kuna ya huyo dada. Okay, na kuna ile ya mahasla ambao mlienda mkachukua troli zao.
wacha nitajibu hilo.
All right.
So kuna watu katika jiji hili letu, mtu amemgonga mtu, amemuua ama amemuumiza. Askari wetu wa county ama wa national government wamemsimamisha, wanamwambia nenda Central ama nenda City Hall tukuje tuandikishane huko makosa. Ukienda kufika huko City Hall unampata amepotea, ama amegonga gari la mtu, ama mtu wa pikipiki amemgonga mtu anakimbia. So ile siku huyu dada alikuwa amefanya makosa ya traffic, na nafikiri katika lile gari uliona ule askari alikuwa very remorseful, hakuongea hata neno moja. Akamweleza huyu dada, umefanya makosa ya double parking, ningeomba twende na wewe katika City Hall nikuandikia hayo makosa. Ndio hivyo, that's how he found himself ndani ya lile gari la ule dada.
Okay.
Kama ule dada kwa kweli aliona ule jamaa amefanya makosa kuingia katika gari lile, she had two options. Option ya kwanza angemkataza, ama ya pili angempeleka Central Police Station ama City Hall.
Okay.
But what did she do? Aliingia expressway, akaenda naye Athi River, alikuwa ana threaten hata pia atampeleka wapi, Ngong. So ningependa kusema hivi ndugu yangu, unajua na saa zingine it's important to look at these things in context.
Yeah, very true.
Wewe hapa hivi ukija CBD, umepark gari lako, yule traffic attendant aone mtu anagonga gari lako na mweleze umefanya makosa, umegonga gari la huyu jamaa yuko, akija mtu mwenye atauliza ni mimi. Mara nyingi akimweleza nenda Central Police Station na kuja huko, akifika huko Atampata yuko. Na wewe ukikuja utauliza nani?
Mm.
Hii gari imegongwa ukiwa hapa, niambie ni nani aligonga na ako wapi? Unaona?
Mhm.
So ni rahisi sana Wakenya kucriticize, oh, Kanjo alifanya nini, Kanjo alifanya nini.
Mhm.
City yetu ijakuwa kama city za ng'ambo. Kwa mfano UK, ilibidi hata nifanye research.
Mm.
UK wako na smart technology.
Mhm.
So huwezi toroka, kila mahali kuna kamera na imeunganishwa mpaka na idara ya polisi.
Okay.
Kwa hivyo hata ukifanya double parking hapa unaonekana mpaka kwa central unit. So hakuna ule askari ambayo lazima aingie gari akupeleke police station kwa sababu anaogopea utatoroka.
Mm. Okay. Okay.
So I think hapo kulikuwa na very thin line.
Okay.
Kulikuwa na huyu ofisa ambaye anajaribu kuenforce traffic offense na huyu ni Mkenya ambaye anaigeuzia, inaonekana kama anakuwa harassed.
Mhm.
Nikuja kwa hawkers wale ambao walipelekwa pale nini pale katika ile nafasi ya county government.
Mhm. Okay.
Kitu cha kwanza niseme, ndugu yangu, jiji letu ni jiji very interesting.
Naam.
60% ya wafanyikazi katika jiji letu ni wale ambao tunaita non-formal trade.
Okay.
Yaani hafanyii kazi ndani ya nyumba, hako na ofisi ama hako na mahali pametengwa, anakata license, anatembea katika streets.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu 40% ni wale ambao kama wewe hapa uko na duka, uko na ofisi, unakata license.
Mhm. Mhm. Okay.
Now county government tuko na responsibility ya kuhakikisha between the 60% and the 40% wote wako na haki zao ya kufanya biashara, wanaishi katika jiji hili na wanafanya kazi, kwa sababu wote wanajitafutia kipato, wanajitafutia maisha.
Mhm. Okay. All right. Very true. Kweli.
Between the 60 and the 40% hakuna yule ambao ni mkubwa kuliko mwingine.
Mhm. Mhm.
Now Central Business District yetu tuko na hawkers about 6,000 na pia tuko na wafanyikazi wa biashara wa maduka Moi Avenue, Tom Mboya Street, Ronald Ngala, wale wanalipa rent na wanakata license.
Okay.
Na tuko na hawa wachuuzi pia wako pale, ni watu wetu wanauza. So saa zingine unapata kuna complaint kwa wenye maduka kwamba sisi tunapata vigumu sana kuuza.
Okay. Mm.
Tumelipa license, tunalipa stima, tunalipa maji, mwenye duka anataka tupe rent mwisho wa mwezi, lakini mmewachilia wachuuzi wamejaza milango yetu, hatuwezi uza.
Mhm. Okay. Mhm.
Gavana alipokuja alitueleza hataki tutumie askari wetu kutumia nguvu kuwaelekeza wale wachuuzi. Tumetumia approach ile inaitwa public consultative process.
All right.
Tunazungumza nao, tumekuwa na mikutano na viongozi wao, na kupitia hiyo ndo tumepata hii hesabu nimekuambia hapa.
Mhm. Mm.
There are about 5800.
Yes.
So kuna program kabambe ndugu yangu, na hivi vitu vyote ambavyo nakueleza na kukaribisha pia, kwa sababu niliona jana nilikuwa interview hapa pia, mmoja one of the wale wanatuma maswali akasema tusifanye kazi tu ofisini, vitu kwa ground ni tofauti.
Mhm. Mhm. Uh-huh. Muende kwa ground.
Mimi kama urban planner nimespend a lot of time katika hii town, naijua, ninatembea kule nyanjani.
Uh-huh. Okay. Mhm.
Tuko na program ya kutengeneza stalls katika zile zinaitwa backlands ku accommodate.
Mhm. Okay.
We are saying that we want a city that is it is accommodative.
Yes.
Kuna sections za pale Dubois Road, Ronald Ngala, Latema Road. Tunafanya, tumezi tarmac, tumeweka lighting, tunatengeneza stores za kuaccommodate about 2000 stores. The first lot ya wale hawkers wa CBD tunawapeleka hapo.
Okay.
So what happened last week, kulikuwa na hawa ambao wanauza mayai, walikuwa wamekuwa wengi sana, na tukawa tumepata complaint from sections of the CBD.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaongea na viongozi wao, tukawaambia tafadhali, tunamaliza ile section tunawatengenezea kwa wakati huu, msiingie sana Central Business District, sababu kuna wenzenu pale pia Wakenya kama nyinyi wanafanya biashara pale, wapeni nafasi, mtu akitaka kuingia ndani afanye nini aweze ingia. So ilikuwa hawajakubali. Alafu askari wetu wakajaribu kuvichukua vile vifaa kuvipeleka Dagoretti Corner as part of enforcement.
Okay.
Kumbuka we are a city governed by the rule of law, ndugu yangu.
Mhm.
We must be governed by the rule of law even as we address our challenges, kwamba tuko na 60% baadhi ya watu wetu wanafanya kazi ambayo inahitaji wawe barabarani.
Yeah. Okay.
So unfortunately troli moja kwa zile ambazo zilikuwa zimekamatwa ilianguka na yale mayai yakamwagika chini na yakapasuka.
Okay.
Ndio ikaleta zile emotions, wale wachuuzi wakawa emotional, which I understand. Wakati mwingine, as a human being, when you're in a certain circumstance, Lazima una react kwa certain way.
Yes.
So ikaleta ile shida.
Okay. Okay.
Na wale wenzangu ambao walienda huko kwa roho ya huruma tu, kwa sababu umeuliza hizo hela zilitoka wapi.
Mhm. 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 Mhm.
Yule ambaye aliwasaidia wale wachuuzi ni chief of staff wetu, ni one of our colleagues.
Okay.
Kwa hiari yake mwenyewe tu akaona askari wetu walikuwa wanafanya kazi yao, lakini kwa bahati mbaya ajali wakaumiza huyu, ili kumrudishia, kumregeshea.
Uh-huh. Wakaumiza. Uh-huh. Mhm.
Kumbuka nimekueleza ule utu ambao tumeeleza tuwe nao hata kwa mambo ya kuelekeza wale ambao wanafanya biashara CBD.
Mm. Okay.
Akaona kwake mwenyewe wacha warudishie kitu kidogo ili waweze kurudisha ile stock yao, warudi kwa biashara.
Mhm. Mhm. Mm. Makes sense.
Gavana pia naye akatoa amri, alikuwa nje, kwanza akaomba msamaha yale alifanyika, na akakubali warudi kazi yao, tukimalizia zile lanes tunatengeneza, alafu tutawarudisha huko.
Mm. Mhm. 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 Mm. Okay. 15 years in the county now.
Yes.
County secretary.
Yes.
Okay. President Uhuru Kenyatta, former president, mojawapo ya maswala ambayo alikuwa amesema ni kwamba ni tufanye wealth declaration.
Yes.
Ukiwa wewe ni public officer. 15 years, how much have you made?
Well, sikuwa nimejitayarisha kujibu hilo swali, but one of the requirements tuna kuwa required kufanya kama wafanyikazi wa serikali ni kufanya wealth declaration.
Estimate tu, unajua estimate.
Sitaki kuestimate kwa sababu niko kwa vyombo vya habari. Hivi juzi mwaka jana nilipokuwa nafanyiwa vetting, nilideclare hizo forms ziko katika county assembly.
Ya mwaka jana ilikuwa ngapi?
Ya mwaka jana nilikuwa na assets kadhaa hapa, nina shamba kule upcountry, nina gari mbili.
Ilikuwa ngapi?
Sitaki kusema kwa sababu huku umenieleza nikuje nikiwa nimejipanga.
Okay.
But ukitaka exact figure nitakualika uje nikuonyesha hizo form ziko katika assembly yetu.
Okay. Nikuje kwa ofisi, sio?
Njoo, njoo.
Nitakuja.
Kwa sababu sitaki niseme hapa kitu nikuwa nimejikanganya.
Ehe. Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Right.
Yeah.
Lakini unajua ni ngapi?
Nafahamu, niko na idea.
Okay. Urban planning. Wenye wanasema this is a city of chaos. You are the guy in charge. Chief officer. Kando na kuwa county secretary, bado unahusika na mambo ya urban planning.
Ndio.
Wanasema Nairobi is a city of chaos too. Yes.
Yeah, that is a very subjective statement.
Okay.
Let me first of all nianze kwa kusema jiji letu kuu la Nairobi ni jiji spesheli sana.
Okay.
Watu wengi ambao wanatoa matamshi kama hayo huwa hawajapata fursa hata ya kutembelea bara letu la Afrika. Jiji letu la Nairobi ni makao makuu ya mashirika mengi sana ya kimataifa. United Nations pale Gigiri, UNEP na international bodies nyingi.
Okay. Mm-hmm.
Nakubali tuna challenge especially kwa mambo ya traffic management.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Na ni kwa sababu miundo msingi yetu especially barabara ambazo tuko nazo wakati huu ni barabara ambazo zilijengwa wakati wa ukoloni na serikali ya awamu ya kwanza ya rais wetu Kenyatta, na pia wakati mzee Moi kuna mapanuzi kidogo yalifanyika. But ukiangalia population ambayo imezidi kukaa katika Nairobi, ndugu yangu, sasa hivi tuko na 6 million people. Hatujakuwa tukiwekeza sana katika upanuzi wa barabara zetu na pia kumodernize. But kwa miaka ambayo imepita 10, 15 hivi, 13, nafikiri tumeona maendeleo katika nyanja ya barabara. Tumeona Thika Road imejengwa, although kufikia saa hii already imeanza kuwa na traffic congestion.
Yes.
Uliona Langata Road ilipanuliwa, ikakuwa na the same challenge. Inamaanisha kila mara mnapowekeza katika barabara, watu wananunua magari, wanaongeza magari. So program ambayo tuko nayo katika jiji la Nairobi kwa address traffic, tuna introduce kitu kinaitwa bus rapid transit, ile mass transport.
Okay.
The first pilot project inafanywa katika Thika Road, inaanzia Ruiru mpaka Central Business District.
Yeah. Wow.
Kuna zile zinaitwa dedicated lanes na inafanywa na Nairobi County na Nairobi Namata, Nairobi Metropolitan Transport Authority pamoja na National Government.
Mm-hmm.
So once zile lanes ikishakuwa completed, kuanzia Ruiru mpaka CBD, badala ya kutumia gari lako utakuwa unatumia ile BRT.
Okay. Wow.
Nafikiri kama umesafiri ama kwenye internet utaona yale mabasi.
Yeah. Nimeyaona actually, yes.
Yes, na pale drive in kutakuwa na station ya hizo basi. So tutakuwa tumeaddress challenge ya traffic on Thika Road. Second phase ni Ngong Road, kuanzia pale Kenyatta all the way mpaka Central Business District. So hiyo ni upande wa traffic. But also the other thing serikali ya county inafanya ni kuweka ile inaitwa smart technologies circuit, yani unaweza manage, unaweza ona flow ya magari katika major roads na unaweza kutumia traffic lights kucontrol. Nafikiri hiyo investment ikimalizika kwa miaka kama 3 ama 5, tutapunguza kabisa mambo ya traffic, pamoja na commuter rail.
Okay.
Kenya Railways pia inawekezea pia pale sana. Tunaona hizi train ambazo zinatoka Athi River mpaka CBD, Ruiru pia mpaka CBD, Dagoretti mpaka CBD. Nikuja upande wa maji, kwa hiyo ni challenge.
Okay. Very important actually, maswala ya maji, challenge kubwa sana, County Secretary, yes.
Yes, hiyo ni challenge. Yes, nafikiri unajua maji mengi ambayo tunatumia Nairobi yanatoka kaunti ya Nyandarua na mengine inatoka Machakos County, lakini hayo maji kufikia sasa hayatoshelezi mahitaji yetu.
Yeah.
Watu wamekuwa wengi na maji yamezidi kupunguka. What is the solution?
Yes.
The solution ni kupanua. Nafikiri umesikia Thwake Dam, umesikia Northern Collector.
Yes.
Hizo zote ni efforts za kuongeza maji yale ambayo yanakuja Nairobi.
Okay.
Ningependa kusema gavana wetu kwa ushirikiano na rais wamepata funding ya kupanua hiyo miradi mbili, kuongeza maji, actually watai triple maji yale masafi ya kunywa. Hii ni tap water kuja Nairobi.
Okay.
Nimemsikiza kwa hiyo program yake. By end of next year tutakuwa tumeaddress almost half of that issue.
Wow. Okay.
Hiyo ita supplement pamoja na boreholes ambazo zilichimbwa around the city na serikali iliyopita. Nikuja upande wa takataka, kwa sababu umesema Nairobi is a city of chaos.
Si mimi nimesema.
No,
Ni watu wanasema. Ni swali tu nimekuuliza. Nimenukuu, CS.
umenukuu na pia mimi nakunukuu.
Okay. Okay.
Mambo ya solid waste imekuwa ni challenge, ndugu yangu, nakubali.
All right. Oh, okay.
Na ndio maana wale Green Army ambao tumezungumzia, ambao umeniuliza mtafanya nini now that tumeelezwa El Nino haitakuwepo, ningependa kueleza tuko na mpango kabambe wa kujaribu kuaddress mambo ya garbage, na ndio maana tumewaandika wafanyikazi 2500 na gavana ameahidi pia mapato yetu yakiimprove.
Wow. Wale ambao naona kwa zile lorries.
Yes, wale unaona na wale manini ya green, wale wamekuwa distributed katika 17 sub counties na 85 wards.
Yes. Okay.
Kazi yao ni kufungua mitaro, kuongea na wale wakazi wa kule, kuwasaidia kutoa takataka.
No.
Wanaweka katika sehemu ambazo zimetengwa. Malori yetu ambayo pia yamenunuliwa juzi 35, karibu 30 actually, na kuna mengine yanaletwa, yanajaribu kusaidia kazi ambayo inafanywa na private contractors kuchukua huu uchafu tunaupeleka Dandora.
No. Yeah. Yeah.
Na Dandora ilikuwa karibu imejaa, kwa sababu kumbuka Dandora ilianzishwa na serikali ya mkoloni na imeserve Nairobi miaka hii yote.
Okay.
Tukasema tutafanya nini Dandora ikijaa na Nairobi pia imejaa, hakuna mahali pengine unaweza create Dandora tu. Ile ni landfill. Yani landfill ni ile takataka ilikuwa inawekwa tu pale, ina kwa compact, inajazana tu hapo.
Inajazana tu, yeah. Yeah.
Tumepata technology na mwekezaji anaenda kutransform ile takataka ambayo imejazwa pale hii miaka yote to electricity. Inaitwa waste to energy, ambayo tutaitumia kwa mambo ya lighting.
Okay. Okay.
Ni kampuni kutoka Europe. Discussions zimeendelea.
Okay.
Kuna
Kuna timeline ya project itafanyika by when?
ningependa kuambia actually, isipokuwa tu ni challenge kidogo, kuna one of the bidders alienda kotini.
Okay.
Tungekuwa hata saa hii, kufikia saa hii tumesha sign hiyo contract, but kwa sababu nchi yetu ni nchi ya sheria, kuna one of the bidders ifuatwe, alienda na maana, ndio maana nimesema hapo mbeleni hata mambo ya traffic katika enforcement CBD, mambo ya hawkers, lazima tufate sheria, na japokuwa pia lazima tuelewe uniqueness ya society yetu, kwamba kuna wale pia ambao lazima wasaidiwe kidogo.
Wow. Lazima sheria ifuatwe. Yeah. Yeah.
So kuna mtu alienda kwa Public Procurement Authority kuuliza maswali fulani, haya yanajibizwa, yakimaliziwa kandarasi zitasainiwa Nafikiri na kualika pia tena, tutaenda kule tuone kazi hiyo ikianza.
Okay. Okay. Tutazunguka hii Nairobi, County Secretary.
Na kukaribisha ndugu yangu.
Okay, naona muda umekwenda sana, County Secretary, na lazima nikuulize hili kwa sekunde tu, japo muda umekwenda sana, natamani tungeendelea kuzungumza, urudi tena na tatizo ambalo liko, najua si jukumu lenu kama serikali ya county, but again the buck stops with you as a county, na ni mambo ya security.
Nitarudi tena. Nitarudi tena. Yes.
Na nafikiri uliona jana, nafikiri kwenye Daily Nation, walikuwa wanazungumza kuhusiana na phone snatchers wamekuwa wengi.
Yes.
This basically means ya kwamba hakuna kazi, ndio maana watu wameingilia katika mambo ya kihalifu.
Ndio.
Mnajipangaje kama serikali ya kaunti ya Nairobi?
Nafikiri kwanza niongezee hapo, umeleta swali nzuri sana. Nilisikiza hiyo habari nikasema actually wame even involve Interpol kwamba hizi simu zinaibiwa Kenya, hata si Nairobi peke yake, na wanahabari zinaenda katika nchi jirani.
Yes. Yes.
Ningependa kusema hiyo problem tumeipata, tumepata na tumeanza discussions na national government. Tunapata support mzuri sana from regional commissioner upande wa security, Mr.
Okay.
Bungei, na kupitia askari wetu pia ambao kwa mfano umesema hapo awali, gavana alisema watafanyiwa training, ndio tumeanza kuwahamasisha, na hao hao askari tu ndio tunataka kuwaweka kwenye streets kufanya kitu kinaitwa surveillance.
Yes. Okay.
Lakini kwa sababu baadhi ya hao wezi ni wezi sugu, wengine inahitaji tuwe na armed police.
Okay.
Mkutano already umepangwa kudiscuss na polisi kuweka mambo ya surveillance.
Yeah.
CBD yetu pia iko on camera. Tutashirikiana pia na polisi kumanage hayo mambo ya safety and security.
Okay.
Tungetaka jiji letu liwe linajulikana kama jiji ambalo liko safe and friendly kulingana na manifesto ya governor, a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunities.
All right. Okay. Yes.
Wewe ukitoka hapa kazi jioni, kwa mfano leo ukiamua unatumia public transport, ukishuka pale Kencom ama pale Ambassador, usikuwe na wasiwasi kuna kijana atakuweka chini na umechoka, uliamkia job tangu asubuhi mpaka jioni, ama kama dada huyu wetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tunajitahidi sana, na kama vyombo vya habari tunawaomba mtu support pia, kwa sababu mko na ile nguvu ya kupasha habari.
Yeah. Tuta yes.
Kosa likifanyika mmoja kama lile la ule askari ambaye nimekueleza the context within which alijipata katika lile gari, ni ku enforce law traffic ya yes, isichukuliwe kuwa ati oh, sasa kanjo imeharibika, tunafanya ile inaitwa bashing, tunafanya ile inaitwa victim, yeah.
Yeah. Yeah. Ina make sense. Ina make sense. Ina make sense. Tunaharibu.
Hapana.
Patrick Analo, Acting County Secretary na Chief Officer wa Urban Development and Planning katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Naona dadangu Esther Kironga ameingia, lazima tupatie habari. Imefika saa 3. County Secretary, kazi ya pressure hii, but you still look young.
Hii kazi ya pressure, unaona hata manywele meupe ameanza ku
Wapi? Bado nakaa kijana bwana.
maombi pia.
Kwa hivyo siri ni maombi.
Maombi, siri ni maombi.
Alright.
Kabisa. Nimeshukuru sana kufika hapa leo.
Karibu sana, karibu sana County Secretary, na tutazidi kutafutana, tuzidi kuzungumza zaidi, tuwaeleze wananchi wa Kenya na kaunti ya Nairobi kwa jumla what you're doing as a county government.
Asante, asante. Kabisa, kabisa. Asante. Yes.
Patrick Analo, thank you so much, Acting County Secretary katika serikali ya kaunti ya Nairobi na Chief Officer pia Urban Development and Planning katika serikali ya kaunti ya Nairobi. And nikisema he looks young, ni kweli he looks young. Anasema ana nywele nyeupe lakini ni uongo.
Asante, asante.
Asante, asante County Secretary, asante.
Asante, asante. Asante sana.
Tuko mbele pamoja.